Endelea na taarifa zetu. Familia moja katika kijiji cha Ruring'u mjini Nyeri wanaomboleza kifo cha msichana ambaye aliuawa kinyama baada ya mwili wake kuteketezwa. Simanzi imetanda kijijini humo huku wakazi wakitaka haki kufanyika kufuatia mauaji hayo ya kinyama ya msichana huyo mwenye umri wa miaka 18.
Biwi la simanzi limegubika kijiji hiki cha Ruring'u, Nyeri, baada ya mwili wa msichana wa miaka 18 kupatikana umechomwa karibu na nyumba yao. Umati ukikusanyika kushuhudia mkasa huu ambao ulikatiza maisha ya msichana huyo.
Tulikuwa na wamama wengine. Kukuja ndo tukapata, tunaona tu, tukaingia, tukaona mwili ya kasichana imechomwa, ni miguu tu imebakia.
Na mwenye nyumba alikuwa ni mwalimu retired. Sasa alijenga hii nyumba akaiwacha hivyo. Baadaye akaja akaleta milango, tukaweka milango, hiyo nyumba ikawekwa milango. Baada ya kuwekwa milango akapatwa na watoto, sijui mtoto wake alikuwa mgonjwa, akaenda. Kutoka wakati huo kama miezi kama 3 4 hatujaonana na yeye. Lakini hii nyumba tulikuwa tumefunga hata hiyo milango, tulikuwa tumepigilia madirisha, hiyo madirisha unaona, tulikuwa tunapigilia bao. Sasa sijui ni nani alikuja akafungua jana, ndio hii kitendo kafanyika hapa. Sababu mimi hakuna siku napitaga hapa nisiangalie hiyo nyumba.
Hata hivyo, chanzo bado hakijabainika.
Kutoka wakati iliyojengwa ilikuwa ijaisha, lakini vituko zile ilikuwako hapa ni vituko mbaya. Kitu ya kwanza, raping ilikuwa ikiletwa hapa tu. Ya pili, niyo mama mmoja alitolewa hapa paka ni maaskari, akapelekwa PHH hapa hospitali, akalazwa hapa karibu miezi 3. Kwa hivyo sasa tunamaanisha sasa ya mwisho itakuja paka ifikirie watoto kama hawa watakuta tena wapi hapa. Kwa hivyo hii mwenye hii nyumba aliambiwa bomoe akakataa.
Hata hivyo, wakazi wamelaumu mwenye jengo hilo kwa kutokamilisha ujenzi wa miaka 4 baada ya kuanza kujenga.
Ndinekire.
Kwingineko katika eneo la Kandara, kaunti ya Murang'a, familia moja inaomboleza vifo vya jamaa zao wawili waliofariki kwenye hali tatanishi na miili yao kupatikana kwenye shamba moja la kahawa. Kulingana na nduguye marehemu Evans Kariuki na Mpwawe, walitekwa nyara walipokuwa wakielekea nyumbani baada ya kuhudhuria kikao cha mahakama mjini Kerugoya.
Walikuwa wametoka kotini Kerugoya Baricho Law Court, na Kariuki kuna wakati alikuwa ameshikwa kwa kesi, na mimi nilikuwa mmoja wao wale walimsaidia akapewa board kutoka huko, na nimekuwa nikimwa company wakati ule naenda hearing zake.
Familia hiyo inahofia usalama wao baada ya mauaji hayo.
Kwa familia tuko na hofu, hata mimi na ni mtu ambaye anaendaga kazi asubuhi sana, pia najisikia nikiwa na hofu hata wakati natembea, kwa sababu hatujui waliuawa kwa nini, na kwa hakika ni kitu inatusumbua tukiwa kama familia.
Maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi kwenye visa hivi viwili ambavyo vimewaacha wenyeji katika hali ya atiati, huku familia za waathiriwa zikijaribu kufumbua fumbo kufuatia vifo vya wapendwa wao. George Maringa, KTN News.